Kuna herufi 11 za siri. Hizi herufi ndani yake ndo kuna jina tukufu la Mwenyezi Mungu. Hizi herufi zipo katika vitabu vilivyofichwa, Khazinatul Asrar. Wewe ukiwa na dhiki yoyote leo, ukitaka jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu, omba kupitia hizo herufi.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sir Bin Laden. Ni muda kidogo umepita, lakini nikwambie tumerudi hewani na madarasa yatakuwa yanaendelea kama kawaida, na nikusihi tu endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Mambo wanasemaje?
Alhamdulillah.
Wanasemaje wana Bin Laden TV?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili na wapa pole kwa kila hadha na madhira, lakini chengine nimerudi la kwanza leo tutasoma masomo mazuri mazuri sana na inshallah.
Okay. Sawa, ni kipindi kimepita, watu hawajapata madarasa. By the way, kuna watu ambao pia walikuwa wananikumbusha kwamba ni kipindi kimepita, Bin Laden hatumuoni madarasa, ni kimya. Labda utuambie katika siku ya leo umetuandalia nini katika kujifunza zaidi?
Kabla ya kuzungumzia topic yetu ya leo au mada ya leo au dua letu la leo, nilikuwa na jambo moja hivi. Kipindi nipo safari, watu wengi walikuwa wananipigia simu wengi sana kuhusiana na wengine wanatapelia watu, yani wanawaambia watu kwamba wamechukua video za YouTube wamezipeleka TikTok, alafu baada ya kuzipeleka pale TikTok wanajiita ujio wa Freemason, mtu anajiita Sunani, wanachukua video zetu, au baada ya kuchukua mbele kule wanaweka majini, wanaweka mapicha ya kutisha ili wawaibie watu hela, dhulma. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi ombi langu kwanza, cha kwanza mimi situmii account yoyote TikTok. Yaani mimi sina account yoyote TikTok. Lakini cha pili situmii Facebook, yaani sina Facebook yoyote. Sawa sawa. Cha tatu mimi account pekee ambayo mimi naitumia ni YouTube peke yake. Lakini pili, namba ya kwangu ambayo mimi natumia kwa chochote kile waga ni namba mwisho 48. Lengo la kwanza kusema hiki kitu kwanza, msikubali kutapeliwa, msikubali mtu yoyote akakwambia mimi nina account TikTok. Video yoyote ambayo utaiona TikTok inaweza kawa video yetu, ni kweli video za kwetu wanazitoa kule YouTube alafu wanazipeleka TikTok, wanaweka masura ya ajabu mpaka mtu anaogopa. Sheikh, ukimpigia anakwambia nitumie kiasi fulani na nini, kimeenda kimerudi. Kwa hiyo cha kwanza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mimi sipendi watu wadhulumiwe. Cha pili, yoyote atakayedhulumiwa TikTok, sina video yoyote TikTok. Inaweza ikawa ni mimi sura yangu ikawa video yangu, lakini zile wamezitengeneza wao kwa manufaa yao binafsi. Kifupi tu, mimi nakupendeni sana, lakini kuweni makini na TikTok na Facebook. Mtandao mwingine wowote mimi situmii TikTok, situmii Facebook, natumia YouTube na Instagram, lakini sijawahi kupost mara kwa mara kwa sababu nabanwa sana. Hilo la kwanza. La pili, mada yetu ya leo tutazungumzia Asmaullahul A'zam, jina tukufu la Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia kwanza hili ni jina tukufu la Mwenyezi Mungu, au hili ni jina la Mwenyezi Mungu, unatakiwa uwe na akili timamu. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu, unajua hakuna kitu kizuri katika ulimwengu kama imani. Yaani ninahitaji hapa, ninasoma hapa, hili ni jina la Allah, Mola ambaye ameniumba mimi, Mola ambaye ameumba kila kilichomo katika ulimwengu. Kuna mtu mmoja siku moja aliuliza, kabla sijaeleza hayo majina, kuna mtu mmoja alimuuliza Ibrahim bin Adhama akamwambia Ibrahim bin Adhama, hivi kwani Mwenyezi Mungu ametuambia tumuombe atatupa, lakini mbona kuna baadhi ya watu mpaka leo wanaombwa lakini hawapewi? Yaani watu wameomba Mwenyezi Mungu mpaka mtu amekata tamaa. Huyo mtu anamuuliza Ibrahim bin Adhama kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia niombeni nitakupeni, aliyakuwa wapo miongoni mwa sisi tunaomba na hatupewi? Ibrahim bin Adhama akamwambia mambo matano. Akaambia haya mambo matano ndio yanafanya watu wengi wasijibiwe dua. Akamwambia kitu cha kwanza kinachofanya watu wasijibiwe dua lao, wanamwamini Mwenyezi Mungu lakini hawatekelezi haki zake. Wanaelewa vizuri?
Okay.
Kitu cha kwanza kinachofanya watu wakiomba hawajibiwi, kwa sababu cha kwanza hawatekelezi haki za Mwenyezi Mungu. Haki za Mwenyezi Mungu ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali. Sasa unakuta watu wanasema Allah ndo Mola wangu, Mwenyezi Mungu mimi ndo Mola wangu, lakini akiwa anaomba dua anaweza akasema mimi naomba dua lakini nitakubaliwa kweli? Yaani anakuwa ana mashaka na rehma za Mola wake. Iko pia ni kitu cha kwanza kinachomfanya mtu asijibiwe dua zake. Lakini Ibrahim bin Adham akasema tena mara ya pili kwamba watu wengi wanaijua Qur'ani, wanaisoma sana Qur'ani, lakini hawaitii Qur'ani, hawaitumikii Qur'ani. Mtu anaambiwa labda usizini, yeye anakuwa ndo mstari wa mbele katika kuzini. Mtu anaambiwa labda usifanye kadha wa kadha wa kadha katika Qur'ani, lakini afanye. Kwa hiyo unaweza kumsikia shehe anasema leo msile riba, leo msidhulumu. Lakini ukifuatilia Katika watu wengi ambao wanajua vitu, unajua wenye kuharibu vitu ni wale ambao wanajua vitu. Ndio maana anasema Waswahili walikuwa wanasema kwamba anayejua sheria na anaivunja sheria. Sawa sawa. Ibrahim bin Adham akaja akasema tena jambo la tatu linalofanya watu wasijibiwe dua, wanasema wanampenda mtume, lakini pamoja na kumpenda mtume hawatekelezi sunna zake. Watu sunna ambao wanaipenda wanaitekeleza, sunna ya kufuga ndevu na kuwa wake wengi. Unajua watu wanapenda hizo sunna, no waona kama ndo sunna zile za hatari, kwa sababu hapa nitaoa, mambo shubha zile zitaendelea kwa zimenusurika. Ibrahim bin Adham akasema tena ya nne kwamba watu wengi wanamlani sheitani, wanasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, sawa sawa, lakini wanamtii, wanamwamini sheitani. Unajua leo kila mmoja akikaa hapa saa hizi, yani wanamwamini amini sheitani. Hiyo pia inafanya mtu asijibiwe dua lake. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ambayo ametaja Ibrahim bin Adham. Lakini la tano akasema watu wengi wanaacha aibu zao, watasimulia aibu za wenzao. Unaweza kumkuta mtu alilala na njaa jana, lakini baada ya kulala na njaa anakuja rafiki yetu yoyote anaweza kusema jana alisema Januari jana akula jana, nilimkuta anakula ugali mkavu, kumbe yeye mwenyewe jana alilalia uji. Unajua vitu kwa kile kitendo cha kuacha aibu zako kisha ukafanya aibu ya mwenzako inafanya mushkeli katika dua zako. Yani dua zinakuwa zina mushkeli. Sawa sawa, ni dua ambayo Allah ndo mjuzi zaidi, lakini pia dua hivi ni vitu ambavyo vinafanya. Ndio Ibrahim bin Adham alimjibu yule mtu ambaye aliuliza swali kuhusiana kwamba kwani Mwenyezi Mungu anasema tumuombe alafu tena atujibu. Kwa hiyo hivyo. Lakini pia cha pili, watu wanaswali. Hiki ni tushasema kwamba hayo mambo matano ambayo wanafanya watu wasijibie dua. Lakini katika kumcha Mwenyezi Mungu, unaweza kukuta watu leo hii katika ile swala la kwanza kumcha Mwenyezi Mungu lakini hawatekelezi swala zao. Unamkuta mtu na sigda, Sheikh. Sigda imekuwa kubwa, utafikiri labda hii mic yani kwamba ni kubwa sana. Lakini yule mtu katika kifua chake abaa manthura, yani anaswali, anafanya vitu vyote vya dhulma, yani kwamba anaswali sawa, mimi namuamini Allah, Mwenyezi Mungu ni mtukufu na nini na nini, lakini moyo wake mzima yeye ni uchafu mtupu. Mimi kuna siku moja nilikutana na mtu anaswali sana, lakini ukimwangalia maisha anayoishi pamoja na kuswali kwake na maisha ya dhiki sana. Baada ya kumchunguza baadaye nikaja kujuana naye yule mtu, hapo wawili hao watu wanaswali lakini wanafanya dhulma, yani kwamba ni wa dhulma. Sasa mtu wa hivyo sampuli hiyo unamwamini kwanza, anaswali alafu anafanya dhulma. Shehe, wewe hata sasa hivi ukija ukamwibia mtu 500, mwalimu, acha kuomba hilo dua, tulie. Yaani kama umeshamdhulumu mtu tu, fanya kwanza istighfar alafu ndio uje kuomba, kwa sababu ushadhulumu, rudisha kwanza haki yake yule mtu. Kwa hiyo vichache ambavyo vinafanya watu wasijibiwe dua ni hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo hii nimeisema kwa sababu nazungumzia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu. Kama nazungumzia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu, kuna mtu alishaikuja anasema, Sheikh, mimi naswali sana, naomba Mungu sana, lakini mpaka leo mimi shida ndo zinazidi. Nikamwambia Sheikh, jichunguze, jitafakari vizuri, alafu muombe Mwenyezi Mungu atakujibu. Sheikh, mimi naamini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kila mmoja atafanikiwa leo. Sawa sawa. Lakini kikubwa hayo mambo matano, kama kuna mmoja miongoni mwetu anayo, haya achane nayo. Dunia Sheikh ni upuuzi. Unaweza leo uka unapambana kutafuta vitu kwa nguvu zote, lakini Mwenyezi Mungu utapokufa pale anataka vitu vitatu pale: amali zako, mtoto mwema atakayekuombea dua, pamoja na nini, na sadaka ambayo yenye kuendelea. Hivyo ndio vitu vina. Shehe, wewe tafuta gari lolote, range kali, tafuta vitu vyote unavyojua wewe. Utakapokufa shehe, utafunga tu, utafungwa mfungo wa pipi, kisha utazikwa hivyo ulivyo, unajua. Kwa hiyo dunia ni starehe za kupita. Kwa hiyo kama mtaomba Mwenyezi Mungu, basi kueni na imani na Mwenyezi Mungu. Kuna herufi 11 za siri. Hizi herufi ndani yake ndo kuna jina tukufu la Mwenyezi Mungu. Lakini sharti za hilo herufi zipo 11 tu. Anasema ahamun, saqaqun, halaun, yasunu. Hii ndo mada yetu ya leo sasa.
Okay.
Kwa tumetoka kote, lakini hii ndo mada yetu ya leo. Hizi herufi zipo katika vitabu vilivyofichwa, Khazinatul Asrar. Wewe ukiwa na dhiki yoyote leo, ukitaka jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu, omba kupitia hizo herufi. Anasema ahamun saqaqun halaun yasunu. Sio yasini, yasunu.
Okay.
Hizi herufi uzani wake kwanza ni 11. Unasoma 11. Yaani zenyewe zipo 11. Uzani mchache ni 11. Lakini uzani mwingi 10,111. Wapo watu wakisikia nisome la 10,000. Sheikh, watu wanalima maeka 10 kwa siku, yani kwa kuvimba vimba, lakini wanapambana mpaka mtu anafanikiwa. Kwa Kwa hiyo uzani mdogo ni 11, uzani wa kati ni 111. Mimi mwenyewe pia nitasema 111 ukitaka kufanikiwa itumie.
Okay.
Tunasomaje hizi herufi ili zituzalie matunda? Cha kwanza unatakiwa uwe mwili safi vizuri. Siku ya Alhamis kwa mkia Ijumaa, anza shughuli zako kusoma haya majina ndani ya siku 7 mfululizo. Sawa sawa. Siku ya kwanza unasomaje ili zikupe majibu? Unasoma moja. Unasema ahamun. Kwanza unamswalia Mtume, kwa sababu kama hujamswalia Mtume kwenye dua lako, dua itakuwa zito na kwa itoe majibu haraka. Unafanya kwanza istighfar, unamswalia Mtume. Baada ya kumswalia Mtume msikitini, baada ya swala au popote pale unapotaka kuomba jambo lako, unaanza kusoma ahamun saqaqun halaun yasunu. Hiyo ni moja. Utanuia unachokitaka. Hapo tunatafuta idadi ya 111. Unasoma kwanza moja, ahamun saqaqun halaun yasunu, kisha unanuia jambo lake. Kabla hujanuia jambo lako unamswalia Mtume tena, Allahumma salli ala Muhammad, au utamswalia vile ambao unajua. Baada ya kumswalia unataja hadha yako, shida ambayo imekufanya usome hayo majina. Lakini ya pili utasoma la 10, ahamun saqaqun halaun yasunu. Sawa sawa, utamswalia Mtume, utataja na haja yako. Mara ya tatu utasema mara 100. Tutakuwa tumetimiza ngapi? 1 10 mamoja makumi na mamia. Ndio inasoma hivyo. Usome 111 pamoja. Unasoma moja, unamswalia Mtume unanuia. Unasoma tena 10 unamswalia Mtume unanuia. Unasoma tena 100 unamswalia Mtume unanuia. Mwalimu, ili ni dua ambayo haipiti siku zozote utafanikiwa. Kama utaacha vile vitu vitano ambavyo nimevitaja pale, kufanikiwa ni lazima mwalimu. Lakini kabla ya vyote, ushaingia msikitini unaswali raka 12 au 11, unaswali raka 12 au 11. Kuna watu wanaswali raka 21. Unatakiwa usome mara, unaswali sunna ya raka 11. Raka ya kwanza utasoma sura al-Fatiha, kisha utamswalia mtu. Raka ya kwanza utasoma sura al-Fatiha, utasoma na Ayatul Kursi. Baada ya kumaliza zinazofuata usema Muhammadur Rasulullah. Kuna kipande unasoma kile kipande mara 7 7. Kama utashindwa kuvigawanya vipande, raka 11 baada ya sura al-Fatiha unasoma Ikhlas, kama kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Unaisoma hiyo sura, alafu utakaa kitako utaanza kuyataja hayo majina. Kipindi umemaliza hizo raka 11 au raka 12, wewe usiongee na mtu, usizungumze na yoyote. Kaa kitako, mswalie Mtume, fanya istighfar, anza kusema nilivyosema. Hizi herufi ni miongoni mwa herufi ndani yake kuna jina tukufu la Mwenyezi Mungu.
Wakati unamswalia Mtume na kufanya istighfari inabidi iwe kwa idadi gani au utakavyoamua tu?
Mtume utamswalia utakavyoweza, lakini kwa kikazi kidogo unaweza kumswalia mara 100. Unaweza kumswalia vile ambavyo unaona mimi naweza kufanya. Lakini istighfari pia ni 100, mswalie Mtume mara 100 kisha anza kufanya jambo lako. Kama utafanya istighfari utapata tabu, yani soma istighfari kisha fanya mambo yako. Kwa hiyo hizi ni herufi ndani yake kuna jina tukufu la nani? La Mwenyezi Mungu. Asmaullahul A'zam.
Okay. Naam, mtazamaji wa Bin Laden TV, bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza siku ya leo, na nikupe hongera sana kwa kutenga muda wako kuanzia pale ambapo tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Nikusihi tu kwamba kupitia hapa utaendelea kupata madarasa mbalimbali ambayo pia yatakufunza mambo mengi pia, lakini waambie ndugu jamaa na marafiki, usiwe mbinafsi kwamba kuna sehemu ambayo unaweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo waje hapa wa subscribe, lakini pia hata wewe una share kwa ndugu jamaa na marafiki ili madarasa kama haya yaweze kuwafikia. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics. Mimi naitwa Januari. See you until next time.